Ndugu mgeni rasmi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana hapa leo katika hafla hii fupi ya kukabidhi hundi ya mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 53 kwa wanawake wajasiriamali mkoa wa Rukwa wilaya ya Sumbawanga inayotolewa na benki yetu ya CRDB kupitia kampuni tanzu ya CRDB Foundation ijulikanayo kwa jina la Imbeju. Nichukue fursa hii pia kushukuru mgeni rasmi kwa kutenga muda wako kuja kushiriki nasi katika tukio hili muhimu. Tunakushukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, programu hii ya Imbeju ilianza mnamo mwaka 2023 mwezi wa 3 kwa madhumuni ya kutoa elimu ya fedha, kuwajengea uwezo na kutoa mitaji wezeshi kwa wanawake na vijana. Hadi sasa CRDB Foundation imetoa kiasi cha shilingi bilioni 10 Tanzania nzima kwa kina mama na vijana. Na leo hii tunakabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 53 kwa vikundi nufaika vinavyowakilishwa na Tuinuane Development Women pamoja na Sunshine Women Group kwa Sumbawanga hii.
Sisi ni wanakikundi ambao ni wanufaika wa Imbeju. Kwa mara ya kwanza tumepata mkopo kama kina mama, na tunashukuru mkopo ule umetuwezesha sisi kama kina mama kufanya vitu vya maendeleo. Tulivyopewa mkopo ni vitu vingi tulivyovifanya kama akina mama. Kwa msimu wote akina mama tumeendelea kupata alizeti, kwa sababu tulivyopata mkopo ule tulitunza alizeti zetu na tumefanya kazi bila kusitasita, kwa sababu tulikuwa tumeshawezeshwa, tuliongezewa pale tulipokuwa napo na sisi tukawa na nguvu. Kwa hiyo tumejikuta tunafanya kazi bila kukwama kwa mwaka mzima. Tunawashukuru sana CRDB na serikali kwa ujumla. Tuliomba tena mkopo kulingana na kwamba sisi tulifanya uaminifu, tulirejesha marejesho kadiri tulivyokuwa tumeelekezwa, prosesi zote zimeisha, na hivi sasa hivi tumepewa tena mkopo mwingine kwa sababu ya uaminifu.
CRDB Ulipo tupo. CRDB Ulipo tupo. Hii ndio maana yake sasa, kwa sababu Imbeju inafika mpaka mashambani na CRDB serikali ina hisa ndani yake. Kwa hiyo ni kampuni yenu, ni shirika lenu, ni benki yenu, itumieni. Sawa eh? Itumieni. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kupata fursa hii kunikaribisha kuja kushiriki hili. Na ni kweli kwamba tumefanya jitihada za kuhakikisha mabwana wanakuja kuwawezesheni. Sasa tunapowezeshwa hivi, tuwezeshwe ili hii miradi iwe endelevu na mwisho wa siku ije wasaidie watu wengine. Lakini mwafundishe watoto wenu namna ya kumiliki uchumi. Tuishi maisha kama ya Wachaga. Sasa leo wewe unafanya hii biashara, kesho haupo, ndio imekufa na yenyewe. Sustainability ya ile biashara haipo tena, imepotea. Wafundisheni watoto wenu ili waweze kurithi vile ambavyo mlikuwa mnavifanya.